Karibu tena katika Lokoma TV. La muhimu na la msingi, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana ndo sehemu pekee utakayojipatia masuala yote ya michezo na kiburudani. Leo hii nimeamua nikuletee swala zima la kijana anayependwa au kijana aliyepata umaarufu katika wakati mfupi, ambaye si mwingine ni Ibrahima Traore. Wanamuita kwamba Kapteni Ibrahim Traore mwenye umri wa miaka 34 ndiye rais wa mpito wa Burkina Faso. Aliingia madarakani kupitia mapinduzi ya kijeshi mnamo Oktoba 2022 akimpindua Luteni Kanali Paul Henri Damiba. Traore alichukua hatua hiyo kutokana na kushindwa kwa utawala uliopita kukabiliana na vitisho vya wanajihadi nchini humo. Tangu aingie madarakani, Traore amejitokeza kwa mtindo wake wa kipekee wa uongozi, akionekana hadharani akiwa amevalia sare za kijeshi na bastola kiunoni kama ya ulinzi, licha ya kuwa na kundi kubwa la wanajeshi ambao wanamlinda. Tofauti na viongozi wengi wa Kiafrika, imezoeleka kwamba viongozi wengi wa Kiafrika wamekuwa wakiwa na mavazi ya kutupia suti kama ni ishara ya kuwa kiongozi, lakini kwake yeye anatupia nguo za kijeshi, maana toka hapo yeye ni mwanajeshi. Mtindo huu umemfanya kuwa kivutio hata nchini Tanzania, nikiongelea taifa letu, ambapo wananchi wameonyesha shauku juu ya mbinu zake za uongozi. Katika hotuba yake ya Novemba 10, 2024, Traore alisisitiza umuhimu wa kujitegemea kwa taifa lake na kuachana na utegemezi wa zamani kwa mataifa ya kigeni, akisema tutashinda. Tutashinda aliitumia kama kauli mbiu ya kuhamasisha watu kuachana na misaada inayotoka nje na kuamua kusalia kilichomo nchini mwao. Hata hivyo, uongozi wake umekumbwa na changamoto ikiwa ni pamoja na shutuma za ukiukwaji wa haki za kibinadamu, ambapo ripoti ya Human Rights Watch ya Agosti 2024 ilidai kuwa serikali ya kijeshi ya Burkina Faso inatumia sheria za dharura kuwalazimisha majaji na waendesha mashtaka kujiunga na jeshi ili kuwanyamazisha wale wanaoanzisha kesi dhidi ya wanajunta. Lakini kwa sasa Traore anakabiliwa na jukumu zito la kurejesha amani na usalama nchini Burkina Faso, taifa ambalo limekumbwa na migogoro ya muda mrefu. Hatima ya uongozi wake itategemea uwezo wake wa kushughulikia changamoto hizi na kujenga imani ya raia pamoja na jumuiya ya kimataifa. Na huyo ndio Captain Ibrahim Traore. Ulikuwa nami bin_.yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, maana ndio sehemu pekee utakayojipatia masuala yote ya kimichezo na kiburudani. See you until the next time.